Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa namba E. Ikitoka E inakuja namba gani? Namba F. Kubali kuzalisha kizazi kipya kama msimamizi wa mradi. Hii namba F na A na B. A. Anapotuweka kwenye mradi wake, anategemea tumzalie kizazi kipya kitakachoendeleza maono na kuyatimiza. Kizazi kipya kitakachoendeleza maono na kuyatimiza. Nimesema namba F, kubali kumzalia Mungu kizazi kipya. Lakini A yake, Mungu anapokuweka kwenye huo mradi, kiu yake, agenda alionayo ni ili umzalie kizazi kipya ambacho hicho kizazi kitatekeleza hayo maono. Hicho kizazi kitatekeleza hayo maono. Kumbuka kwamba kwa Mungu namba 40 ni namba ya kuchange kizazi. Kwa hiyo kama uko hapa umeingia 40, jua kwamba tayari umekuwa kizazi kilichopita, kinatakiwa kizaliwe kizazi kipya. Ni namba 40. Naeleweka? Narudia. Kwa Mungu mahali pa kubadilishana kizazi ni miaka 40 40. Rudi kasome tena. Kwa kama uko hapa umeshafikisha miaka 40, jua kwamba kuna kizazi unatakiwa kukizaa. Kione unavyoishi, kione unavyoomba, kione unavyosoma neno la Mungu, kione jinsi ambavyo unafanya kazi ya Mungu kwa bidii, lakini kione pia unavyosimamia miradi uliopewa kawaida kabisa, ili na chenyewe kiadopt ile tabia alafu kiendeleze. Wewe ukishafika miaka 40 huwezi kumanifest kusudi tena. Kuna kizazi kipya kinatakiwa kiamke hapa chini chenye spidi ya kukimbizana. Hicho kizazi ndio kitakachotuonyesha. Ndio maana mimi sichoki. Sasa hivi najipanga kwa ajili ya wakina Sashel, kwa sababu najua hawa ndio watakao yapeleka maono ya neno la neema vizazi vinavyokuja. Si wewe unamwona Sashel ni mdogo leo, lakini mimi naona ndani yake amebeba kitu cha Mungu ambacho lazima akimbizane nacho. Tuna wakina Tia hapa, tuna watu ambao leo tukiwekeza vitu ndani yao tunajua kabisa kwamba nikipewa miaka 20 mbele, 30, huyu Tini naye muona hapa. Kwa kama umefika miaka 40, handle with care. Tembea taratibu. Anza kuinua kizazi. Unaingia kwenye chumba chako cha maombi, ingia na mtoto. Mzalie Mungu kitu. Unataka kusoma neno, usijifiche. Kaa mahali ambapo wataona neno huwa tunasoma. Unataka kuomba, jiweke wazi. Jamani, naenda kuomba. Nani anataka kuingia na mimi? Utakuta kuna watu wanataka kuingia huko. Mimi mtoto wangu siku moja akaniuliza, kwa nini unatandika mkeka chini wakati kuna kitanda? Nikaona hajui. Sasa ngoja siku moja nitamwambia njoo. Kwa siku hiyo nikamwambia, twende kwenye ule mkeka. Unajua mkeka unavyouma kulala usiku eh? Ilipofika saa 4 akaniambia, mama, naomba nirudi chumbani kwangu. Nikamwambia ndio maisha. Kwa nini? Tunataka kuinua kizazi. Na Mungu anajivunia mtu ambaye anainua kizazi. Na mtu ambaye anainua kizazi always analindwa, kwa sababu huyo ni msimamizi mzuri wa mradi. Hataondoka mpaka amekamilisha alichopaswa kukifanya. Maisha yatazuiliwa, watu watanyanyuliwa, lakini wewe hutanyanyuliwa, hutazuiliwa. Kwa nini? Kuna kizazi unakizaa, ni mpaka kile kizazi kisimame mahali pake. Ndipo ambapo Mungu anasema sasa njoo kwangu pumzika. Umenizalia watu ambao wanaenda kwa mwendo ule na zaidi ya mwendo ule, kwa sababu niliweka ndani yako. Bwana asifiwe. Wakati sisi tunaanza kuhubiri hatukuwa hivi. Yaani wakati huo sasa tunaanza, hatukuwa hivi.
Tulikuwa na mbwembwe. Wanasimama na mstari mmoja, watu hawakai kwenye viti vyao. Unaruka kama pia vile. Sasa hivi ziko wapi hizo nguvu? Mbwembwe ziko wapi? Lakini kuna watu wanakuja hapa nyuma yangu. Na waona wakina Aneti, naona wakina Happy, na waona wakina Fodora, na waona watu wanakuja hapa nyuma kwa spidi. Naona kabisa hawa wanataka kunisogeza pembeni, lakini nitakuwa hapo macho yangu yakiwatazama mpaka nione na wao wanazalisha kizazi kingine. Kwa nini Bwana ameniweka kuzalisha kizazi? Sasa sikia, msimamizi haji kupasha moto mabenchi hapa, kwa sababu anasukumwa na kitu kinaitwa muda. Kila muda wake unatakiwa uzalishe kitu, kwamba saa hizi namfanyia nini Bwana, nazaa kitu gani, nawekeza kwenye kitu gani. Kila unachowekeza mbele za Mungu anasema miaka 40 inasogea hiyo. Margaret, miaka 40 inasogea. Lakini kabla haijasogea, zalisha kizazi. Amen. Umesikia Janet? Wewe umetuambia uko kwenye huyu yuko kwenye Jubilee. Jubilee inaitwa. Kwa Faransa tunaita Jubilee. Kama uko kwenye Jubilee, hakikisha huku nyuma kuna mtu anayekufuata. Naona unamwamsha Recho na kuona. Kwa sababu unataka kuzaa kitu. Hallelujah. Zalisha. Kubali kuteseka saa hizi, lakini uhakikishe Bwana ana kitu kimezaliwa kutokea ndani yako kama msimamizi. Siku zote tunza. Na mtu ambaye atasimamia hichi kizazi, nakwambia uhakika. Mimi nataka nikuhakikishie uhakika. Ibrahim hakulala mpaka vilipotokea vile vizazi huko nyuma. Mzee Israeli hakulala mpaka walipotokea wale huko nyuma. Wakina Ephraim, si ndio? Akawekea na mikono. Wewe unataka kulala, unaenda wapi? Kazi umemaliza? Umezalisha kizazi? Maana kuna mwingine anajiombea, mimi bora nife. Ufe unaenda wapi? Hatutorokagi kazi. Tunakomaa. Haleluya. Nimesema mradi wa kwanza nyumbani kwako. Maana mwingine anajiuliza, sasa mimi sina mahali pa kuhubiri, sasa nikafanyie wapi? Watoto wako wenyewe wamesikia neno la Mungu? Mume wako anaelewa unachoendelea nacho? Sasa unataka kwenda wapi wewe? Hawa ndio wale tunaendaga kuwanyanyuaga vitandani hapa. Wewe amka ukaishi huko. Tuletee maisha sisi wengine hapa. Wakina Margaret hao walitaka kufa. Eti mimi sasa nimemaliza kazi naondoka. Unaondoka kwenda wapi wewe? Hivi jamani, huyu dada tungempoteza. Leo hii tungefaidi vipi hivi vitu? Ilikuwa 2000 na ngapi? Wakati wa corona. Alijiambia na akatangaza. Na mume wake amekaa hapo kwenye kitanda. Alishikwa na corona. Alipata ajali ile ya mkono, alafu corona ikamkutia hospitali. Kwa hiyo ndugu zake wanakuja wamesimama kule nje. Hai, mwenzao hai kitandani haoni. Mume wake amekaa hapo kwenye kitanda. Nakumbuka alikuwa amekaa mwisho wa kitanda. Huyu dada amelala hapo. Yaani haelewi, lakini ameshawaaga na watoto na ndugu zake. Eti yeye ndo amekuwa yuko chini ya mretemu sasa. Amesahau pembeni kuna gudulia la maji na mkate. Nifika nikamwambia, wewe inuka. Ondoka kwenye hichi kitanda cha mauti. Amenyoosha miguu na mume wake, yaani mume wake alipoingia tu, mama anataka kufa. Sasa anaenda wapi? Leo hii si huyo hapa. Tunamfaidi Bwana kwa ajili yake. Haleluya. Na bado hajatuonyesha amekuja kusimamia mradi gani hapa. Si lazima atuonyeshe mradi anaosimamia. Mzalie Bwana kizazi kipya. Haleluya. Haleluya. Bi yake unapowekwa kwenye mradi huu, kitu cha kuangalia na kuwa makini nacho, ujifunze kuwa na jicho la Mungu katika huo mradi. Jifunze kuwa na jicho la Mungu katika huo mradi, ili uone kitu ndani ya kitu kisichoonekana. Doti namba 1, uone kitu ndani ya kitu kisichoonekana, yani kusudi. Kwenye mabano andika kusudi, brackets. Ili uone kitu ndani ya kile kisichoonekana, kusudi.
Weka kwenye mabano. Doti namba 2, uwe na mtazamo mpana juu ya watu na vitu. Kumbuka nilikwambia mradi wa Mungu wa kwanza ni watu. Huo ni mradi wake wa kwanza. Doti namba 2, ili uwe na mtazamo mpana juu ya watu na vitu. Na doti namba 3, utambue vipawa walivyowekewa ili uviwekee mkakati wa kuviendeleza. Maana huo ndio mradi wako mkubwa wa kwanza. Utambue vipawa walivyowekewa ili uviwekee mkakati wa kuviendeleza hao watu na vitu, ili uone vipawa vilivyoko ndani ya watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako, ili hao unaowazalisha ndani yao wana kitu, ndani yao wana kusudi. Je, umeliona? Wengine ambapo hawaoni kitu, je, wewe umeona kitu humo ndani yao? Utambue kitu ndani yao, ama uone kitu kizuri katika ubaya. Nikitumia hivyo ni sawa, eh? Uone kitu kizuri katika kitu kibaya. Uone uzima katikati ya mauti. Uwe na hilo jicho ili uweze kusimamia huo mradi, kwa sababu huo mradi hausimamii na watu ambao hawana macho. Watu wenye jicho la Mungu pekee ndio wanaweza kuona vitu vizuri katika vitu vibaya, vile vitu vilivyovunjiwa moyo, vilivyokatiwa tamaa, vilivyoachwa, vilivyotelekezwa. Wewe ukiangalia hivi unaona kuna kitu cha Mungu kiko ndani. Wewe ukiangalia hivi unagundua kwamba hapana, kuna jambo la Mungu liko ndani. Sio tu kwamba huyu mtu anapigwa vita nje, ndani yake kuna kinachopigwa vita. Ukichukue kile, ukiwekea mkakati namna ya kukitunza, namna ya kukilea, namna ya kukikuza na namna ya kukifanya kidhihirike. Amen. Bwana asifiwe. Fikiri kama tungekata tamaa mapema, wewe ungekuwa hapa? Aya, fikiri kama mimi pia huyo ambaye alikuwa ananitunza na yeye angenikatia tamaa, ningekuwa hapa? Usimkatie mtu tamaa. Jifunze kuwa na jicho la Mungu linaloona nyuma ya mtu unayemtazama. Na hichi ndicho kinachoweza kumtofautisha mtu msimamizi wa mradi na mtu wa kawaida. Msimamizi wa mradi anaona nyuma ya mtu wa kawaida, anaona huyu hapa ameishia hapa. Msimamizi wa mradi anaiona kesho. Mtu wa kawaida anaona mwisho umefika. Kama wewe ni msimamizi wa mradi, utaona kilichoko nyuma yake, ndipo utakapoweza kumbeba mtu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kama tungekuwa na macho ya kawaida ya kuona hapa, wakina Epe wangekuwa hapa? Wakina Linda wangekuwa hapa? Aneti angekuwa hapa? Jamani, tusemege za ukweli. Ushaona mtu ambaye anarukaruka kama popcorn kwenye sufuria, lakini anataka kujifunza Mungu. Anajijua mwenyewe. Ukimgusa huko karukia huko, ukimgusa huko karukia kule, lakini unaona kabisa huyu ndani yake. Na nakwambia baada ya muda mfupi utaenjoy hata wewe kupitia huyu mtumishi wa Mungu. Yaani baada ya muda mfupi hata wewe utasema kweli ndani yake kulikuwa kuna kitu cha kimungu. Lakini saa hizi huwezi ona. Mtu ambaye sio msimamizi wa mradi hutaona. Utamuona kwamba ni kero, utamuona hafai kukaa katikati ya jamii, kwa sababu kila anapogusa yeye ni kama nungunungu. Lazima utasikia malalamiko. Epi kapita, epi kapita, epi kapita, epi kapita. Mpaka unasema sio kwamba tulikuwa tusikii, lakini nilichokuwa naona. Kwa msimamizi wa mradi anaona kule, haoni hapa. Ndio maana hata mume wako hutakiwi kumkatia tamaa eti umemhubiria miaka 5, miaka 10. Ishi, nimesema ishi. Wewe unapoanza kuishi kuna watu wataishi. Haleluya. Kuna watu. Bwana asifiwe. Wewe niwaambie kitu. Kuna binti yangu moja nimemtuma mahali nikasema sasa wewe ni Esther, usijitambulishe. Usiseme wewe ni Myahudi. Kaa katikati yao. Lazima tuwe wanaitwa nini wale? Maspai. Lazima tuwe majasusi katika ulimwengu wa roho ili tuweze kuwapata watu ambao wanateswa na dhambi. Wakati namwambia usijitambulishe hakujua, hakuelewa. Na hata sasa hajaelewa. Lakini mimi naona kinacho, ili msimamizi akahakikisha cha Mungu kinazaliwa. Oh my Lord. Sasa Usitegemee mahali pa kusimamia kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa hivyo kwa muda mrefu, wewe utokee tu leo uanze kuvuna. Lazima uwekeze. Kwa hiyo msimamizi ni mtu anayewekeza. Unawekeza nini? Muda. Unawekeza nini? Utu wako. Unawekeza nini? Nguvu zako. Unawekeza nini? Uzuri wako ili kumpata mtu. Oh my Lord. Mtu mwingine anaweza kuona huyu dada kahaba huyu. Huyu dada anajiuza huyu. Kumbe huko kwenye mradi. Hey, Hallelujah. Bwana asifiwe. Ukiona jicho unaona mbali, unamtuma mtu na unamwambia, kwani jamani, si nishawafundisha hapa mambo ya uspy? Si mlikuwepo wale niliofundisha mambo ya uspy? Majasusi si nilifundisha hapa? Nikasema serikali ya Marekani ikimtaka mtu hapa, haitumii wanaume. Inatumia wadada. Inatafuta wadada ambao wana mvuto. Sasa katika ulimwengu wa roho na sisi lazima tuwe na wadada wenye mvuto, lakini wenye maarifa ya Mungu, ili kutuvunia watu katika ulimwengu wa roho. Hawa watu waletwe kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu wanaofaa. Biblia imesema mali za wabaya zimewekwa akiba kwa ajili ya nani? Lakini nani atakayewaleta hao wabaya waje kwenye ufalme wa Mungu? Mimi na wewe tuliokaa hapa, tunapojua miradi yetu jinsi ya kuisimamia, haujapelekwa kwa hao watu ili uwe kama wao. Umepelekwa kwa hao watu ili umtambulishe Mungu wako uliyembeba. Lakini muda haujafika, nyamaza kimya, endelea kupeleka maombi mbele za Bwana, endelea kusema mbele za Bwana, endelea kutoa sadaka mbele za Bwana. Msimamizi hajali gharama. Sio kama naongea na mtu hapa. Msimamizi hajali gharama. Oh, nakwambia hata kama umevuka miaka 40 hujamzalia Bwana kizazi, sasa hivi anza kuzaa upya. Haijalishi unafundisha ukiwa umekaa kwenye kiti, kwenye mkeka, lakini lazima umzalie Bwana kizazi ambacho Bwana atajivunia siku moja, sasa alikuwepo mwanamke mmoja Bwana. Kama anasifiwa bibi yake na Timotheo, kwa nini wewe usisifiwe kwenye kizazi chako cha tatu? Bibi yake asifiwa, maana Timotheo alikuwa kizazi cha tatu. Kwa nini watoto wa watoto wa watoto zako waje kusema imani ilikuwa ndani ya Linda, sasa naiona ndani yako? Haleluya! Wasimamizi ndio wana nguvu ya kufanya hivi vitu tu. Na ninajua hapa ni wachache tu wanaonielewa kama wasimamizi. Wengine wananiangalia kama nyanya mbovu vile. Doshi ya 4. Chanzo cha maarifa haya ninayoyazungumza ni Mungu mwenyewe. Andika kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mstari wa 3 na mstari wa 4. Daniel 1 mstari wa 3 mpaka wa 4 unakuta mfalme Dario anaitisha, ni mfalme Dario yule, anaitisha watu. Nitafutieni watu. Nitafutieni vijana wazuri. Anasema wenye sura nzuri, wenye maarifa, wenye hekima, wenye elimu na ujuzi. Eti anawatafuta, awapate wapi kama hajawafundisha? Maana yake ni kwamba anataka wachukuliwe kule Israeli. Sawa? Waletwe wapi? Babeli. Afu kumbuka Babeli ni nchi yenye miungu. Kwa hiyo wakiwaleta huku ili hii elimu yao, ujuzi, hekima, maarifa yatumike kwa Mungu wao, wabadilishie kwanza identity yao. Sasa kuona kitu ambacho kilikuwepo hapa, nikikubadilishia identity, nimebadilisha uhalisia wako. Mfalme anamwambia hivi, wabadilishieni majina, wasitambulike tena kwa Mungu wao, watambulike kwangu, kwa miungu yangu. Angalia mtu mwenye elimu ya Mungu na msimamizi wa mradi. Sasa mimi sibadilishi jina, lakini pia chakula cha mfalme sili. Msimamizi wa mradi anajua, nilisema saa zile tumbo lake limejazwa nini. Msimamizi wa mradi anajua chakula kipi kinanifaa kwa msimu huu ninaokuja nao. Tumeingia hapa mwezi wa 9, eh? Tumeshaingia kwenye maombi mwezi wa 9. Tumeomba hivi, wazo la Mungu alilonalo kwa ajili ya mwezi wa 9 kwetu lidhihirishwe, si ndio? Wazo la Mungu kwenye ndoa, wazo la Mungu kwenye huduma, wazo la Mungu kwenye kazi, wazo la Mungu kwenye biashara lidhihirishwe. Lakini nikwambie ukweli, usipojua Unaweza ukapishana na wazo Mungu amelileta, lakini kwa sababu huna hekima hii, huna maarifa haya, huna ujuzi huu aliokuwa nao akina Daniel, utapishana nao. Kwa tunapoomba wazo, maana ni kwamba sisi wenyewe akili zetu zimetairiwa, zinaweza kunasa katika ulimwengu wa roho sauti ama ono ama picha ama sura ya kitu fulani ambacho unatakiwa ukifanya mwezi huu. Naongea na wafanyabiashara. Roho Mtakatifu anaweza akaachilia wazo ndani yako kama msimamizi wa hilo duka. Akiachilia hilo wazo, muulize nalianzia wapi? Anaweza kukwambia agiza mzigo huu China. Unachotakiwa kufanya kwanza ni kuagiza. Alafu cha pili muulize muda. Nitaagiza kwa muda gani? Wafanyabiashara, haleluya. Nitaagiza kwa muda ili nisipate, kwa sababu kuna wakati ukigeuka ile mali haitakiwi tena sokoni. Utaiweka store, itashika hela. Naongea na mtu hapa? Akikwambia nunua hiki weka dukani, nunua haraka weka dukani kwa huo wakati, alafu kaa kwenye maombi muulize ni cha muda gani, niendelee kuwekeza. Sio wote wanaouza miwani basi na wewe ukauze miwani. Watu wa Mungu, wewe niwaambie kitu. Kuna kitu cha ajabu sana hapa Kariakoo kinafanyikaga. Unawajua watu wanaitwa wamachinga? Unawajua? Mmewahi kuwaona? Umewahi kuwafuatilia wanapofanya biashara zao? Eh? Wale watu wako rohoni, hata sijui wanaongozwa na Mungu gani. Wale watu wako rohoni, hata sijui wanaongozwa na Mungu gani. Lakini wana wa Mungu wako hapa hapa. Sasa hivi utakuta wote wana memvuli. Kesho hawana, wameingia kwenye biashara nyingine. Kesho kutwa wote wana nguo za shule. Kesho kutwa wameachia, wako kwenye kitu kingine. Wana wa Mungu, tumejaza dukani chupi nyingi. Unaita tu staili hii, unaita staili ile, unaita staili ile. Tumejaza simu. Kumbe watu hawaendi sasa hivi na iPhone. Wanaenda na visimu vya 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. Wewe kwa sababu huna Mungu, hujui. Lakini ni msimamizi wa mradi. Msimamizi wa mradi lazima awe connected na mwenye mradi, ili mwenye mradi awe anashusha picha ndani yake. Asubuhi ya leo, nunua karanga, weka sokoni. Unachotakiwa kufanya ni kununua karanga hata kilo 10, weka sokoni. Zitanunuliwa na nani usiulize. Madamu amekwambia kanunue, weka sokoni. Ukiwa umeziweka sokoni, muulize ni za muda gani. Hatuulizagi tunapoagizwa. Tunafanya kwanza tulichoagizwa. Alafu wakati uko ndani ya kile kufanya ndio unamuuliza ni cha muda gani. Umenielewa hapo ninachokisema? Mwanajeshi akiagizwa anatii kwanza. Akitii, akirudi ndio anauliza nini kinaendelea. Akiambiwa piga risasi, haulizi. Anachoelekeza ni kupiga risasi upande alioambiwa kupiga risasi. Sisi kama wasimamizi wa miradi tunapoambiwaga piga risasi, tunapigaga wapi? Tunaangaliaga kwanza nani atakayenunua, nitaweka wapi huu mzigo, nitafanya na nani hii biashara. Alipokupa wazo, sijui kama naongea na mtu hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Akikwambia agiza container za maturubali, unachotakiwa kufanya ni kuagiza container za maturubali. Anajua huo muda wa hapa mpaka hapa mzigo utakuja lini. Kumbe muda ambao mzigo unafika ndio kipindi ambacho soko lina njaa ya maturubali, ndio mzigo wako unashuka. Wewe ulipoambiwa agiza maturubali, hapo Mungu hana hasara, niliwaambia eh? Si nilisema Mungu hana hasara. Akigundua amekunongoneza kakitu alafu hujafanya, anakachukua, anapeleka kwa mataifa.
Mataifa yanaingia sokoni. Alafu waona sasa wana wa Mungu. Yaani hawa watu ni Freemason kabisa. Freemason eh? Tabia za msimamizi hodari. Tabia za msimamizi hodari. Hallelujah. Joshua 1, amini Joshua 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26. Joshua 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26. Naomba nisisomewe, niache kulingana na muda wangu, nitakuwa tunavinyofoa nyofoa baadhi ya vitu ili tusogee. Haleluya. Nina muda mfupi hapa niwe nimemaliza. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Joshua mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26, unakuta story ya mtu mmoja anaitwa Kahaba. AKA yake inaitwa AKA au AKA yake ndo Kahaba, lakini mwenyewe anaitwa Rahabu. Haleluya. Unajua kitu ambacho mimi nilijiuliza, huyu dada hakujua kama Mungu amemweka kule kama msimamizi wa mradi. Hakujua. Na ukizingatia kule nyuma walikotoka, msingi wao ulikuwa mbovu. Kwa hiyo hawa ni watu waliokuwa wametengwa, watu waliowekwa mbali na taifa la Israel, hawaruhusiwi kuabudu, hawaruhusiwi kufanya dua. Kule walikokuwa wamekaa ni mahali ambako kuna miungu, na yeye alikuwa na miungu na alikuwa anatumika chini ya miungu. Kwa hiyo jambo alilokuwa anafanya kwake lilikuwa kitu cha kawaida kabisa, lakini kumbe alikuwa amepointiwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya mradi ulioko kule, kwamba nitapeleka watu wangu utumwani, lakini kuna wakati nataka kuwarudisha. Kwa hiyo nikitaka kuwarudisha, acha nimtungishe mwanamke mmoja wa Midiani huku mimba, anizalie kahaba mmoja. Mungu wa ajabu eh. Mungu akafanya kile jambo, ile jamaa akazaa. Alafu ile dada akawa kahaba maarufu, bibi mwenye dangulo lake mjini pale. Kitu kingine nikawa najiuliza, Bible inaniambia ukuta wa Yeriko ulianguka, ulivunjika. Na tunasemaga kwamba ukuta wa Yeriko ulikuwa na mawe, kwa ulivunjika kwa kutitia, sio kwa kuanguka. Kwa sababu Bible inasema ulipovunjika wana wa Israeli walipita juu ya ule ukuta kuingia ndani. Lakini ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Joshua anasema hivi, nyumba ya Rahabu ilikuwa ukutani. Kwa nini haikuvunjika? Unaelewa? Kwa nini hakudondoka na ukuta? Kwa sababu alikuwa msimamizi wa mradi. Na Mungu hapendi kumwaibisha msimamizi wa mradi. Ataingia gharama ya kuharibu vitu vyote, lakini hataharibu kitu ambacho msimamizi wa miradi amekisimamia. Kwa nini? Anayo siri yake ndani yake. Bible inasema hivi, huyu dada aliwaficha wapelelezi. Alafu mimi najiuliza kitu kimoja, ukisoma ile Joshua pale niliyoisema, ule mstari wa pili ule, ni kama kuna watu walitoka wakapeleka taarifa kwa mfalme. Nyumbani kwa Rahabu kuna wanaume wawili wameingia. Na hao wanaume walioingia inaonekana wamekuja kutupeleleza, lakini wale wanaume walioingia na Rahabu mwenyewe hakujua nini ambacho wale wanaume walikuja kufanya. Lakini huyu mtu alikuwa na hizo hints kwamba kuna watu wameingia kule, alafu wameingia watu wamekuja kutupeleleza. Wakapeleka taarifa kwa mfalme. Mfalme anatoa maaskari kwenda kwa Rahabu. Rahabu, toa nje hao watu. Rahabu anasema watu gani? Msimamizi wa mradi huyo. Muwafate kwa njia hii. Wameelekea huko. Mimi kwangu waliingia ndio, lakini jaribu kufikiri. Yaani mahali pale palikuwa panamaanisha hivi, mwanamume yoyote mgeni anayeingia mjini, stendi ya kwanza kwenye danguro, Lakini huyo huyo mwenye dangulo ndiye msimamizi wa mradi wa mbingu. Oh my Lord. Naongea, yani huyo huyo leo hii angekuwepo katikati yetu, alafu ukaanza kuzisikia habari njema kutokea huko, ungesemaje? Sema kabisa wewe mlokole, ungesemaje?
Nawezaje kupokea habari njema kwa huyu?
Mtu mwenye dangulo sio tu kwamba anaenda kujiuza yeye, lakini ana nyumba ya wahifadhi wageni. Nataka ujifunze kitu hapa. Mbingu ndio ilikuwa na mradi, ilitafuta msimamizi wa mradi na ilitungisha mimba mwanamke wa Kibabeli ili tu huyu mwanamke amzalie Mungu kuja kuwa msimamizi baada ya miaka 30, baada ya miaka 50. Kwa hiyo haimsumbui Mungu kwamba ulizaliwa mwaka gani. Kama amekuweka kama msimamizi, atakutafuta tu kwenye siku ikifika. Lazima utumikie hilo kusudi la wewe ulilowekewa hapa. Haijalishi umechafukaje bwana, lakini kwamba unatumika kwenye kusudi hilo, ndio kusudi la mbingu. Yule dada anatuliza, mmesemaje? Wapelelezi? Mimi hata siwajui. Ila niliona wanaume wameingia. Alafu ona, jamani, kweli serikali yetu ya Tanzania imetumwa kwako kuja ku inspection nyumba yako. Eti wasiingie ndani kwa neno hilo tu. Wasiingie ndani kwa neno hilo tu kwamba wameondoka. Kwa nini wasiseme ngoja tujihakikishie? Unaelewa? Unaelewa? Hakuna kujihakikishia. Kwa nini? Mbingu inahusika hapa. Hawa wote wanapigwa dafrau la kichwa. Wanajikuta wanaamini maneno yako, wanaondoka ili mradi wa mbingu uendelee. Nataka nikwambie hivi, mtu mwingine unaweza ukamwona Rahabu kama muongo vile. Na umesimama hapo kwenye uongo. Pole. Mungu anapotaka kufanya mambo yake. Najua walimu hapa wako wengi. Walimu wako wengi. Najua, naelewa. Naelewa. Na nitakuletea ma evidence kibao kuonyesha kwamba Rahabu hakuwa muongo. Haleluya. Haleluya. Hebu nisomee Waefeso 2:12. Hivi fikiri kweli mbingu imewekeza kwa miaka yote hii mpaka Rahabu anakuja kuwa mama mtu mzima. Alafu leo kweli ije izuiliwe na watu eti kumuondoa Rahabu kwenye eneo kwa sababu ya kwamba amesema hawamo ndani ya nyumba. Na kama Rahabu angekuwa muongo tusingemkuta kwenye kitabu cha Mathayo. Come on. Tusingemkuta. Katika nafasi ama majina yaliyowekwa, yamewekwa majina matatu tu: Rahabu, Ruthi na Tamari. Hao watu wote. Kumbuka, Tamari ni yupi? Aliyezaa na baba mkwe wake. Ruthi. Allah. Niambie sifa zao za kuwaweka pale, lakini waliwekwa kama wasimamizi, icon ya kufanya mabadiliko ya maisha ya watu. Ruthi alisimama mahali ambapo alivunja ile laana ambayo ilikuwa imetamkwa kwenye familia yao kwamba vizazi havitaingia Yerusalemu. Yeye akawa mwanamke wa kwanza kusimama pale na akahakikisha laana inaondoka. Japokuwa sijazaliwa na watu wanaoitwa walokole, lakini naweza kusimamia mradi wa Mungu. Oh my Lord. Wewe unanihukumu kwa nje, mbingu inaangalia nilichowekewa. Walokole, acheni hii biashara ya kunyoosha vidole. Mungu anaweza kutumia kitu ambacho hudhani. Ndio maana nikakwambia uwe na jicho linaloona. Kuna watu wengi tumewasukuma nje, tumewaondoa kwa sababu sisi wenyewe sio wasimamizi wazuri wa mradi, kwa sababu unajifikiria wewe uko salama. Laiti tungepewa kukuona vile ambavyo wewe uko, na wewe mwenyewe ungejikubali kwamba sistahili kusimama hapa. Ni neema. Ukifungua kitabu cha Mathayo unakutana mlango wa kwanza, unakutana na majina matatu ya wanawake. Hivi kwa nini hawakumweka Sara? Si ujiulize, kwa nini hawakumweka Sara? Kwa nini hawakumweka Debora? Kwa nini hawakuwaweka hao wanawake? Wakamweka Ruthi Moabi.
Aliyezaliwa kwa watoto waliozaa na baba yao. Wakamweka Tamari. Kwani Tamari ni yupi? Si yule aliyefiwa na waume zake 7. Mpaka kwenye nani, kwenye kitabu cha Matendo anauliza, kwani huko mbinguni atakuwa mke wa nani? Huyu ndio amewekwa hapa kwenye kitabu, anasema huu ndio ukoo wa Yesu. Ha, na Tamari umeingia? Umeingiaje wewe? Mwanamke uliyemtega baba mkwe wako, unahesabika eti hapa kwenye mradi. Mungu hatishi kukuweka kwenye mradi kwa sababu ya kasoro ambazo sisi tunakunyoshea mikono. Yeye huwa anaangalia alicho invest ndani yako ili akitumia hicho kwa majira na wakati wake. Acha unamzalia Mungu watu, hakikisha unamletea Mungu watu, hakikisha unaonyesha kusudi la Mungu ndani yako. Acha kujihukumu, nyanyuka, kunguta mavumbi, songa. Mimi nilitoa mimba, so what? Kama ulitoa mimba, so what? Ulitoa mimba, so what? Kwa hiyo ulitoa mimba huwezi kusimamia kusudi la Mungu? Ulitoa mimba zama za ujinga. Sasa uko kwenye kusudi. Komaa na kusudi. Liangalie kusudi. Liambie kusudi, sitakuacha. Hapa sitasogea. Haijalishi ukoo wangu wote wananyosha mikono juu yangu, lakini niko hapa kama msimamizi wa kusudi. Lazima Mungu aingie kwenye mlango wa baba yangu. Haijalishi nini kinatokea Bwana. Leo hii tungeweza kumwambia yule mwandishi wa Biblia, usimwandike Tamari. Yaani kweli mtu alale na baba mkwe wake. Kwanza ameua wanaume 7. Huyu mwanamke si ana roho ya uuaji? Huyu mwanamke si Freemason huyu? Kwa hiyo anataka kumuua na mzee Yuda. Kwa nini unamweka hapo? Naongea na mtu hapa eh? Wasomaji wa Biblia tu ndio watakao nielewa. Rahabu kahaba mwenye dangulo, tena kahaba wa viwango. Alikuwa hadili na vitu vidogo vidogo, anadili na mijana mme, nchi kwa nchi. Kahaba wa international. Lakini mbingu inasema mimi nina kusudi nililoweka ndani yako. Mimi sijali, sijali, lakini naangalia kusudi langu, na muda umefika wa kutimiza hilo kusudi langu. Inuka, timiza hilo kusudi nililokutuma kulifanya. Mimi sijali nini kiko kwenye mazingira yako. Inuka, simama kwenye kusudi langu. Natafuta msimamizi atakayesimama kwenye hilo kusudi. Amka, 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 ingia kwenye kusudi. Amka, ingia kwenye kusudi. Acha kujihurumia. Come on. Ndarabosata rekapa, simama kwa miguu yako pale ulipo. Mungu wetu hafanyi kama tunavyofanya. Anatafuta wasimamizi wa miradi. Anatafuta wasimamizi wa miradi, wale waliochoka, wale waliosemwa, wale walioumizwa, wale waliokataliwa, wale walioachwa, wale waliotengwa, wale waliowekwa nyuma, wasio na jina, wasio na umaarufu. Yeye ndio anawatafuta hao. Karababa bora. Yes. Lesato rabanda. Rekapako rapase. Rikaraboshata. Yuko hapa kumsaidia msimamizi mmoja. Yuko hapa kumsaidia msimamizi mmoja. Yuko hapa, yuko hapa kumwinua msimamizi mmoja. Nasema yuko hapa kumsaidia msimamizi mmoja aliyechoka, aliyeachwa, aliyetengwa, aliyeumizwa. Nasema Mungu yuko hapa. Yes. Yes. Iko nguvu ya Mungu hapa. Iko nguvu ya Mungu hapa kumsaidia mtu mmoja uliyekuwa umekataliwa, uliyekuwa umevunjwa moyo, uliyekuwa umejichoka mwenyewe, uliyejikatia tamaa mwenyewe. Mungu yuko hapa kukusaidia. Natangaza. Yes. La setara baba. Ikarabo satara. Jesus. Jesus. Yakarabo raba rabo. Lela lato rabako.
Rimasha toraka yanda rabosata. Miaka 40 imefika. Bwana, zalisha kizazi, zalisha kizazi, zalisha kizazi, zalisha kizazi, zalisha kizazi. Yawe. Lela robosa yandarababorama rakapakorapasha masekataramonda ikarabosataya lesitarabamando ikaraboboboramaseta. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Iko neema inapita katikati yetu, iko neema inapita katikati yetu kutusaidia na kutuvusha. Liamini jina lake, amini nguvu yake, amini jina lake, amini nguvu yake, amini uwezo wake, amini nguvu zake, amini neema yake, amini neema yake. Yes. Mandarabos. Yeye ni Mungu wetu. Yeye ni Baba asiyetishwa na historia zetu, asiyetishwa na historia zetu, asiyetishwa na historia zetu, asiyetishwa na historia zetu. Ni Baba yetu. Havunjwi moyo. Bwana unaweza, unaweza, unaweza Yawe. Yekenderebosi, mbadilisha historia, uko hapa. Uliweza kumtumia Tamari. Rahabu aliyekuwa hafai, uliweza, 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 uliweza. Ruthi asiyekujua, uliweza. La seramando rakaparoposa. Kama hakuzuilika, kama hakuzuilika, kama hakuzuilika, historia yako isimzuie, ukoo wako usimzuie. Naachilia nguvu ya kuponya kwenye hii mikono. Naachilia nguvu ya kuponya, nguvu ya kubadilisha, nguvu ya kubadilisha vilivyokufa, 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 nguvu ya kubadilisha vilivyokataliwa, nguvu ya kubadilisha vilivyochokwa, nguvu ya kuinua vilivyokataliwa. Jesus. Ndio Bwana. Yekerebaso rapapapo rakabakosa lesataramonda yandarabosi. Acha vizazi visimulie, vizazi visimulie, vizazi visimulie. Msimamizi wa mipaka ya bahari, Ndio Bwana, ndio Bwana. Sekarabakorimasita. Iko neema ya Mungu juu yetu, iko neema ya Mungu juu yetu, iko neema ya Mungu juu yetu. Achilia hiyo neema ikuhudumie, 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 achilia hiyo neema ikuhudumie. Nasema achilia hiyo neema, iko juu yetu kutuhudumia sasa, iko juu yetu kutuhudumia. Iko neema ya Mungu hapa kutusaidia, kuturudisha kwenye mradi. Iko neema ya Mungu hapa. La setara baba. Jesus lako. Na ninaomba pia kwa ajili ya watu wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba hii nguvu inayotuhudumia hapa iwe kwenu pia, ikusaidie kukufanya kuwa msimamizi bora na msimamizi mwenye nguvu ambaye unaweza kurejesha heshima ya mbingu mahali ambako Mungu amekuweka. Mahali popote Mungu alipokuweka anakuamini kama msimamizi. Kama alimwamini Ruthi, alimwamini Rahabu, lakini alimwamini Tamari. Anaweza kukuamini na wewe, na bado hayo mafuta yako juu yako. Usijikatie tamaa, wala mazingira yanayokuzunguka yasikuvunje moyo. Jisimamishe tena, simama kwenye mradi wa Bwana na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.